Shehena ya burudani maridhawa zote kubwa popote zilipo zinakusanywa na kupewa uhalisia wa entertainment report kubwa za wiki, kubwa za wiki. Nothing left behind. Burudani extra, show extra, artist extra, performance extra na MCL Extra. MCL Extra, jadi ya burudani.
Novemba mosi mwaka 2019, 2019, that's the year.
Yes, sir. Yes, sir.
Yeah.
Yes, sir. Yes, sir.
It's another good day, TGIF, thanks God it's Friday. Hapa ni MCL Extra kubwa kuliko zote YouTube.
Friday.
We are in again.
Yep.
Niko na my new crew. I love this crew, by the way. I'll see you. Big up to you guys.
That's what's up.
Big up to you guys.
Yeah.
Naitwa Mr. Supremacy. I got my lady in here, my queen herself. She's beautiful, by the way.
Betty.
Yeah, man, I got that Trisha hapa, lakini I got
Yeah, it's your boy Trinidad.
Yeah, man, tuko pamoja kwenye MCL Extra, tunapiga stories za story kubwa ambazo zimemake headline wiki hii hapa na kuweza kuisimamisha bongo kiburudani, au sio?
Mm.
Zile stories zote ambazo zimemake headline pengine zimezungumzwa sana, sisi tunakuja kuziweka sawa hapa hivi kupitia MCL Extra. Karibu sana, asante kwa kuendelea kututazama na kutufuatilia kupitia MCL Digital. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Mwananchi kupitia tovuti zake, tovuti ya Mwananchi, tovuti ya Mwanaspoti na tovuti ya Thecitizen. Asante kwa kuendelea kuifuatilia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Asante kwa kuendelea kuichagua Tanzania Buzz kwa kujipatia infos tofauti za burudani. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Instascope, sababu unapata taarifa zote kupitia WhatsApp
Mm.
Kwa muda mwafaka.
yako kwa muda mwafaka,
Yani faster tu.
Kiganjani mwako.
au sio? Nataka nikujuze tu bwana, mwimbaji Mimi Mars ameanza kuiona matunda ya uigizaji mapema kabisa, kwani ametajwa na tume ya filamu nchini Kenya kuwania tuzo kubwa za filamu zinaitwa Kalasha International Awards za mwaka 2019.
Hauhangaiki sana.
Mm.
Mimi Mars ametajwa kuwania kipengele cha mwigizaji bora wa kike kwenye filamu hiyo ambayo ameitoa. Tulifika by the way kwenye party date.
Yeah.
Yeah.
Filamu yenyewe inaitwa You Again ambayo ni mpya na imezinduliwa rasmi Mlimani City pale kama nilivyokujuza, na hii ni mara yake ya kwanza kutajwa kama nominee kwenye tuzo za filamu.
Yeah.
So tulipiga story na Mimi Mars and this is what Mimi Mars said kuhusiana na filamu yake.
Mm.
Of course alipiga story na Date, au sio?
Yeah. Yeah, it was amazing.
Yeah man.
You Again is my first movie that I shot in Nairobi, Kenya, and I'm excited because kwa mara ya kwanza Watanzania wataweza kuiona na wataweza kuniona katika kuigiza, so I'm happy.
How did you learn the role? Ilikuwaje?
Kulikuwa kuna auditions na ilibidi nifanye auditions kama tatu.
Ulienda kasi hata kawaida.
Yani kabisa. Yani nimefika pale nimefanya audition ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndo baada ya hapo nikapigiwa simu.
How was it? Ulijisikiaje? How did you feel when they told you like tumepata sasa this role, and you're like, oh my God, and you're the lead role, right?
I'm the lead role.
Yeah, how did you feel?
It was fun. Nervous because kwanza ni Mtanzania peke yake kwenye movie. Mi kuigiza nilianza nikiwa mdogo. Na kuna tangazo hata pia nilishafanya na baba yangu ya Tanfoam. So baada ya hapo nikaona pia ni kipaji ambacho ninacho. So nikaona kwa nini sijaribu, na naona nimeweza na mtaweza kuona leo.
So back in the business, hapa ni MC Electric kama nilivyokujuza, I got my girl Date Trisha, what's up?
DJ Supremacy.
Yeah.
This week, jana actually specifically, jana tarehe 30 Oktoba ilikuwa ni Halloween.
Okay.
Yeah, around the world wenzetu wanasherehekea Halloween, lakini najua Tanzania kibongo bongo sisi waga hatuna hiyo sherehe.
Kuna mbongo anaelewa kuhusu Halloween, nadhani wachache sana, Trisha.
When it comes to Halloween ni sherehe ambao inakuwaga wanasherehekea like on an eve, kwamba tarehe 31 inakuwa usiku kuamkia tarehe 1 ambayo ni siku ya saints watakatifu duniani, eh.
Okay.
Kwa hiyo like what people do kwenye siku ya Halloween huwa wana imitate watu mbalimbali. People wear as Superman, people wear kama celebrities wanawapenda, wana imitate. So it's kama kuhona saints na bodies mbalimbali, lakini ina originate from Britain.
Okay.
Uingereza ndo alianzia huko na alikuwa na festival. Kwa hiyo hii festival inaangaliwa kwa pande mbili, pande ya traditional na pande ya religion. Kwa hiyo whatever you wanna take it, you just take it, you imitate anybody and you like, yeah, go crazy man. It's a night of going crazy. They also call it the night of the devil.
Yep.
Kwa sababu watu wanatoka wamevaa kama mashetani, ma monsters, it's just crazy.
Yeah, zile mask zile nini, au sio?
Yeah. Kwa hiyo, yeah, whatever you like to be that day, it's your day to be. Lakini vile vile tarehe 31 ni birthday ya Willow Smith, mtoto wa Will Smith. So what people did, fans wake walitengeneza wakawa wanaita Willoween bwana.
Okay.
Yeah, kwa kwamba Willoween, yeah, birthday, yeah.
Willoween kutokana na amezaliwa kwenye msimu wa Halloween.
Yeah, exactly.
Au sio?
Yeah.
Imekaa amazing mwanangu, lakini kibongo bongo mambo ya Halloween kaa
Amazing sana. Bongo
Yeah,
kidogo yanapita kushoto.
anapita kushoto.
natamani ingefika hapa one day yani.
Kwanza mimi nimeshtuka kusikia kwamba mashetani tena nikashtuka.
Mashetani kivipi?
Hey, watu wana actually ndio maana saa nyingine Wakristo wengine waga hawasherekei kwa sababu ni usiku wa mashetani, wanasema kwa nini tusherekee? Mashetani.
Kwa hiyo yani inasherekewa kwa mashetani tu peke yake.
So yeah, actually ni mashetani kama unaichukua in traditional way, lakini if it's a religion way ni kuembrace bodies na ma spirit mbalimbali ambao walikufa. Kwa hiyo siku kwa Roman watakuwa wanajua zaidi kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 na kuwaga ni siku ya kusherekea watakatifu.
What you got, babu?
Hapo mimi bado haijakaa vizuri sana, haijakaa vizuri. Okay, kwa faida ya watazamaji wa MCL Extra, nadhani wote tunaojua wimbo wa Starehe ambao ameimba Feruzi kamshirikisha Professor J.
Ni Professor J akiwa na Feruzi, eh?
Ni Professor J akiwa na Feruzi.
Na
Wimbo ni wa
Yeah.
Feruzi
Feruzi ambao unaitwa Starehe, kama wengi tunaojua nadhani kwa heji fulani hivi, wale ambao heji ambao ni ya sasa hivi watakuwa wameusikia na wao 2000 watakuwa wameusikia hata kama hawajui.
2000s aweza akajua hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo na kwa faida yao tu kwamba Profesa amefunguka kupitia wimbo ule, Amefunguka na kusema bifu ambalo lilikuwepo kwake yeye na Feruzi.
Of course.
Kwa faida ya watazamaji wetu, Profesa amefunguka na kusema kwamba kitu ambacho kimewafanya yeye na Feruzi kuwa na tofauti au kuwa na umbali kidogo, kiasi kwamba mpaka Feruzi inafika kipindi analalamika kwamba simu za mjomba hazifiki. Yaani sio kama hazifiki, akipiga hazipokelewi. Jamaa nyanyui mkonga.
Asipokelewi.
Mshua CMP.
I say.
Sawa ni MP, lakini wale ni washikaji kama unakumbuka. Ule kwanza walikuwa washikaji.
Walikuwa washikaji.
Sio kihivyo, lakini kwa sababu Profesa amesema hao
Yeah, walifanya Starehe, wakafanya Nisaidieje. Yeah, Nikusaidieje by the way, yeah.
nikusaidieje? Wakafanya ule wimbo, ile ndio ikawaweka karibu, umeona? Lakini sasa likaja likatokea bifu. Nini ambacho kimefanya wakawa na bifu? Nadhani ni Profesa amefunguka.
Okay.
Amesikika Profesa amefunguka, akasema kwamba kuna wakati walikuwa kipindi Feruzi, unajua alikuwa yuko juu, yuko kwenye peak.
By the way, alikuwa star.
Alikuwa star.
Yeah.
Sasa Profesa akataka kumtumia Feruzi katika ule ustana ule, zile nyimbo walizoshirikiana ili waweze kupata mambo fulani, mambo ya Ankara, ku make do.
Kumake do.
Sasa wakaandaa show, wakaanza Morogoro. Sasa katika kufika Morogoro mjini, si unajua Feruzi tena star. Ashapewa jeep nini, kwa sababu ule wimbo ulikuwa mkubwa.
I say.
Alipewa mpaka zawadi nyingi, matuzo na NGO. Sasa yeye akamtia wenge. Kufika Morogoro jamaa, sasa sijui alichoka na timu yake au vipi, akamchana bwana, yo profesa, mimi siwezi kuendelea. Lakini alikuwa ameandaa show, akapiga sehemu tatu, Morogoro mjini, Ifakara na vijiji vingine vya mbele huko
I say.
Akawa kamkunjia.
ambako tayari walikuwa washaweka maposters manini. Kwa hiyo Feruzi kufika Moro akamvimbia profesa.
Sasa kamharibia mchongo mzima hapo.
Profesa so, ndo hapo sasa profesa akasema kwa sababu sisi hatuwezi kufanya hivi. Profesa anasema alikuwa na Chidi Kinzizo alikuwa anafanya backup kwa profesa. Profesa alikuwa na Chidi akamwambia Chidi, kule tushatoa hela, hata kama tutapigwa mawe twende tukaimbe. Unaambiwa Feruzi kakaza kweli, alijua ni utani.
Na ndo maana hatuoni pengine ukaribu wa Profesa na
Na ndio maana tuone na
Ndio kaishia hapo.
Feruzi, au sio?
Feruzi. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza cha kilicholeta bifu mpaka leo unaona hivi.
Au sio?
Kwa hiyo profesa akaendelea, jamaa kweli akarudi.
Na
Kijana vipi? Mbona hujagonga mlango? Jipange kwenye foleni mmoja mmoja, ndiyo mpango.
Yeah.
What's trending, tunacheki video tatu kali ambazo zina trend YouTube na kuishikilia YouTube Tanzania. Kumbuka lazima ziwe video za entertainment ndo
Yeah.
Yes, yes.
tunazozizungumzia hapa.
Yeah.
Kuna videos na kwanza matukio, unakuta JPM kafanya ziara sehemu fulani, tunakuwa tunazing'ata, lakini haswa sisi tuna focus kwenye
Yeah, yeah.
Entertainment.
Entertainment.
entertainment, au sio? So napita na what's trending on YouTube, ni video zipi tatu kali zinazo trend Bongo. Video ya kwanza ni audio by the way, sio video, ila
Ni audio.
Yeah.
inapokuwa YouTube ni video.
No, haiwezi kuwa video.
Itakuwa audio video.
Ni audio.
Si imeisha kuwa YouTube lakini
Audio visual.
Ni audio, sio video.
au sio?
Sababu ile imetandikwa tu kapeti uno.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Inaitwa Uno, ngoma ya Harmonize ambayo ina wiki moja tangu itoke. So far ina 1.3 million
Million.
Million.
views. Kulikuwa na argument, watu wanadhani kwamba Harmonize pengine asingeweza kufikisha 1.3 million views kwenye audio.
Kwa nini? Kwa sababu ya kutoka WCB?
Na watu wengi sana walikuwa wanaongea kwamba wanasema kitendo cha Harmonize kujitoa WCB kile kingempunguzia viewers kwa sababu angegawana nao pasu kwa pasu, angeondoka na timu yake na timu
Yes.
Yeah.
nyingine walikuwa timu WCB wangebaki.
Yeah.
Mimi kwa maono yangu mimi Kile kitendo mimi mwenyewe sikuona kama ni sawa, lakini sasa nilikuwa nakipinga.
Ulikuwa unakipinga eh?
Yeah.
Ndio.
Lakini leo tumeona Harmonize ameweza kudhihirisha hilo kwamba sio kwamba watu wakiwa hata WCB kama ni mashabiki zake hawawezi kuangalia vitu vyake, kufuatilia vitu vyake.
Wakatoka naye. Yeah.
Yaani ile
Lakini Uno kwa Harmonize pengine inadhihirisha ukuaji wa game la Bongo.
yes, yep.
Tumeona ni audio, lakini ni audio ambayo imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. By the way, Harmonize kafanya media tour kubwa,
Na
Media tour.
kubwa.
ameenda mpaka Kenya.
Yes.
Yeah.
Nimeona interview yake kafanya Citizen, lakini pia Harmonize tumeona release ya wimbo tu imeleta tamasha Dar es Salaam, au sio?
Amefanya tamasha kubwa. Yeah.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tunasubiria Fiesta Wasafi, by the way la bure, au sio?
Tena la bure. La bure.
Yeah.
Na watu wengi.
Na watu wengi wameshow up, lakini hii video ya Uno tumeona jinsi gani imekuja na amsha kitaa.
Yeah.
Kuna party mtaani, eh?
Imeamsha vibaya. Imeamsha vibaya.
Kabisa.
People all partying Uno, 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 Uno,
Inaamsha vibaya. Uno.
Na the dance ambayo imekuja
au sio?
Short clips watu wanatuma zile.
nayo nini yani?
Yeah.
Yeah.
Imekuwa kama
Popote wanalimwaga, yani kinaga ubaga, we jaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, uno nilimtoa hechi baba, yani A, E, I, O.
Video ya pili inayo trend ni ngoma mpya ya Aslay inaitwa Na Enjoy.
Yeah.
yes.
So far ina siku 3 tangu imetoka na ina views 293,000.
Kali kali kali. Inatembea, inatembea.
Inatembea, inaenda mdogo mdogo
Yeah, inaenda, inaenda.
Inatembea.
na iko namba 2 trending, au sio?
Yeah, inatembea.
Sio mbaya, it's just like 3 days ago na sasa hivi kashafika number 2 trending. That means kwamba Aslay anafanya vizuri kwenye game.
Na watu wanamwangalia sana. Inaonekana ni nyimbo ambayo inasachiwa sana sasa hivi.
Yeah.
Na
Watu
I think kwa
Enjoy.
wana
aina ya songs pia ambazo anaimba Aslay, he's at the top.
Okay, mimi nimeicheki, nimependa production, video production iko kali, audio
Yeah.
kali katulia.
production iko kali.
Yeah.
By the way, Aslay hana mambo mengi, au sio?
Yes.
Kabisa.
Kanyosha tu, kanyosha tu.
Kanyoosha tu.
Watu wanadhani Aslay labda speed yake ni ndogo sana kwenye game, Jones.
Hapana. Speed ya Aslay sio ndogo. Nadhani yani labda watu unajua kuna watu huwa wana perception zao kichwani kwamba kwa ukubwa aliokuwa nao huyu nao wanaona, lakini speed ya Aslay sio ndogo. Kwa sababu kama speed yake ingekuwa ndogo, ungekuta hata hizo nyimbo anazozirelease sasa hivi na zina peak, zina trend, ungekuta hazifiki huko.
Yeah.
Speed yake bado mimi naona ni ile ile, kwa sababu every day ana make hit song. Every day na anakaa kwenye trends. Kila siku, kila akitoa ngoma top 10s trends anakaa, yani kila akitoa ngoma.
Yeah. Inakaa kwenye trend.
Ametoka kutoa ngoma na Alikiba.
Alikiba, by the way, yeah.
Na Alikiba ya ili hit.
Ile ngoma nayo ilikuwa ngoma, yani ilikuwa ngoma kweli.
Yeah.
Watu wamesikiliza. Sasa hivi katoa hiyo.
Inaitwa Na Enjoy.
Namba
Na enjoy.
Namba
ngapi hiyo sasa hivi? Namba 2
Namba 2.
2 sasa hivi trending.
on trend. Sasa unasemaje speed ndogo?
Au sio ko?
Speed ile ile. Sema tu labda watu kuna vitu ambavyo wamevitengeneza wao kichwani kwao, lakini yeye dogo anaendelea kwenda na vitu ambavyo yeye anaona kwamba vina nini, na mashabiki wake wenyewe wanaelewa, na ndio maana unamuona anaendelea, anaweza kupika, anaweza kuendelea.
Yeah.
Na enjoy, na enjoy mama, na enjoy, na enjoy sana.
Video namba 3 inayo trending ni kutoka Simulizi za Sauti SNZ ambayo imetrend clip ama video ya mtoto wa Uwoya. Anaitwa Krish, by the way, au
Yeah. Chris,
Krish, yeah.
sio? The young boy, eh?
yeah.
Yeah.
Anaitwa Krish, alivyokutana na Diamond na kumwambia kuna maneno kafunguka Krish, au sio?
Na kumwambia ikiwa
Yeah.
Umeiona party ilivyokuwa?
Ah, yeah, ilibamba.
ilibamba sana.
Au sio? It was a nice party.
Yeah, ilikuwa nzuri. And actually I saw the part ambayo Krish alikuwa anaongea na Diamond, mama yake amuuliza nani kwanza alimuuliza kwamba like nani umependa kumuona hapa?
Sana. Na kama
Yeah.
Akasema Diamond.
unakumbuka alianza kuongea na yani before hajafika ukumbini, alianza kuongea na mama yake toka nyumbani, kama ulimsikiza vizuri.
Yeah.
Unataka msanii gani una
Yani alianza, kumbe alikuwa na wish toka yuko nyumbani.
Yeah. Kutana na Diamond.
Yeah. So ni kama wish ikafika.
Na kuna kitu akasema pale.
Yeah.
Sasa sijui ni kama kweli, yani anasema kwamba Diamond huwa anamfundisha kucheza, anamfundisha kucheza. Yani anampenda Diamond kwa sababu anamfundisha kucheza.
Yeah, nilisikia.
Labda mshikaji anavyojisanua nini kwenye mavideo dogo naye anapata style za
Naye anachukua vitu.
I admire.
kucheza, never know. Lakini ndio ilivyokuwa na ndio video inayo trend namba 3.
Kweli kweli.
Nadhani kilichofanya hii video iweze kutrend ni watu tu kutaka kujua mtoto wa Uwoya kukutana na Diamond.
Yeah. Yeah.
Nadhani pia simulizi za sauti walivyoiweka headline pengine imevutia watu kuweza kuicheki sana.
Yeah, that's
Hilo nayo inaweza ikawa ni moja ya sababu.
Lakini ilikuwa ni party ya Irene Uwoya last weekend, au sio?
Yes.
Alikuwa na uzinduzi wake wa a reality show ambao watu wengi walidhani wanaenda kwenye harusi, by the way.
Oh, yes. Kwenye harusi wengi kutokana na mapicha picha yaliyotokea,
Yeah. Reception ya harusi.
Reception ya
Yeah.
mapicha picha mengi yale nini, watu wakajua hii harusi.
harusi kutokana na mapicha yaliyotokea, lakini wakakutana na kitu kama hichi hapa ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa reality show.
Sure. Okay.
Mimi nishtuke kwanza.
Okay, tuko kwenye MCL Extra,
Yes,
Yep.
au sio? I got my girl
yes.
Yeah.
here, my queen and one and only. Yes, lakini niko na Trinidad.
Betty.
Yeah, Trinidad. It's your dad, I love you son.
Vizuri, red. Uko vizuri brother, iko love. Au sio?
Yeah.
E bwana poa, tuko kwenye extra stories. Stories zipi zaidi zilizo make headline wiki iliyoisha? Tunazicheki hapa kwa Kwa mapana zaidi, lakini tunazijadili na tunazigossip hapa hivi.
Yes. Yes.
So tulicheki kwenye what's trending issue ya Uwoya
Yes.
Yeah.
na reality show yake.
Ndio.
Lakini before tuliona Instagram ya Uwoya, nadhani mmeona alivyokuwa akipost kuhusiana na watu wakadhani labda Uwoya akavutwa tayari.
Ndio.
Husband number 3 na nini?
Mzungu watu wakajua
Ni watatu eti after dogo ja.
Watatu.
Watanzania sasa kwa noma wakajua tumepata shemeji mzungu.
Semeji mzungu nini?
Shemeji mzungu.
Alianza, kumbuka alikuwepo Ndikumana
Yeah.
Yeah.
ambaye alifariki ndo akazaa mtoto
Ndio mme wake,
Ndo
pamoja, ndo mume
ndio maana
kazaa na Krish.
wake au sio?
alimuoa kabisa.
Yeah.
Yes, I. Lakini mbona mtoa Janja wakati Janja mwanangu siku zote
Lakini hata Dogo Janja alimuoa pia. Janja alikuwa ni habi yule.
Janja akadandia gari bwana kwa nyuma, kwa mbele.
Alikuwa ni habi.
Mimi na alioanza kaanza.
au sio?
Wanaofuata
So Dogo Janja akaja akavuta jiko, so watu wakadhani labda kuna namba 3
yes sir.
Namba 3.
ambaye ndo alikuwa anakuja kwa mzungu.
Mzungu, shemeji mzungu.
Kuna clip nimeona Steve Nyerere anasema mzungu mzungu wampati hivi hivi.
Shemeji anashabikia akapiga virungu ana lolote.
Au sio? Yeah, so issue ilikuwa ni uzinduzi wa reality show ya Irene Uwoya
Uwoya.
Yes.
ambao by the way ilivuta watu wengi sana na ilikuwa story of the town siku hiyo hapa Dar es Salaam.
Kubwa sana.
Celebrities kibao wametokea pale kwenye show.
Yeah.
Shishi Baby, Shilole katokea
Watanzania wanatoa macho nini kinaenda kutokea.
Diamond.
pale. By the way Diamond Platnumz katokea, watu kibao, kina Babu Tale, kina nani, kina Lulu, watu kibao wametokea kwenye
Lulu.
Watu kibao kibao kibao.
ile party, au sio? So reality show, Irene Uwoya anakuja na a reality show.
Show.
Tumeona reality kama hizi date. Unafuatilia yote?
Yeah. Yeah, I do actually.
Yeah.
Unajua hapa Tanzania kwanza tushaikuwa na Diary ya Lady Jaydee,
Yeah.
Yes.
tuishaikuwa na Wema Sepetu in My Shoes. Actually mimi nilikuwa nafuatilia sana Wema Sepetu in My Shoes
Respected my yes.
Yeah.
bwana. Kila episode ikitoka. Lakini ukiangalia what's kitu kinachofanana ni kwamba hizi reality show hazifiki mbali. So natamani sana nijue Irene Uwoya amejipanga vipi kuhakikisha na yeye asije akatuachie njiani.
Yeah.
Tunaona ma reality show ya wenzetu kina Kim ni ma reality show
Yeah.
Makubwa.
ambayo yapo years now.
Na yana yeah.
Miaka na miaka. Sasa hivi
Miaka na miaka.
Aya,
wanaenda sijui hata season ngapi, season 10 huko sijui.
You see?
unajua ni kwa nini yale reality show yanakuwa yanaenda miaka na miaka?
Yeah.
Yani they don't fake.
Iko real eti.
Yani zile ziko real.
But I think
Kwa sababu yani ni vitu ambavyo vinatokea in reality. Kwa hiyo yani wanakuwa wameshajiandaa, wana macameraman, wana manini. Kwa hiyo yani pale wanavyokuwa wako hivi, ni vitu ambavyo vinatokea real. Wamekaa kwenye meza, wamekaa kwenye meza kweli wanakula.
So tunazitaka mazee.
yeah, kama zote
Nyingi nyingi.
Tunazitaka.
tu.
Watu waweze kujifunza na waweze kujua.
Watu waweze kujifunza. Yaani sio kujifunza tu, yani by the way kuibrand game, yani kuibrand entertainment Tanzania kuweza kuipeleka hatua.
Yeah.
Yeah.
Ukiona reality show inaonyeshwa African Magic, ukiona reality show inaoneka somewhere else kwenye channel fulani, at least kidogo bongo tunaongeza
Somewhere, yeah.
Yeah.
Thamani.
upana kwamba game iko real, au sio?
Tunaongeza thamani. Nashindwa kuelewa.
So kulikuwa na birthday ya Aunty Ezekiel wiki hii hapa ambayo ilifanyikia pale pale kwenye mgawa wake ambao hajaufungua muda si mrefu, au sio?
Yes. Yeah.
It's a new restaurant in town.
Yeah.
Inaitwa kitu kama Lux, au sio?
Yeah.
Iko pande za Mikocheni. So Aunty Ezekiel alikuwa na birthday.
Niko chini.
Kwenye birthday yake amealika ma celebrities kibao
Kama kawaida.
Wengi kama kawaida.
Kama kawaida.
kama kawaida, au sio?
Yeah.
Kwenda ku show up.
Diamond Platnumz alikuwepo.
Shemeji yake huyo lazima.
Shemeji lazima.
Yule ni shemeji, eh? Yule ni shemeji alikuwepo pale.
Lazima.
Shemeji bwana.
Walikuwepo watu wengi sana. Yeah man, so kikubwa kilichotokea ambacho ndo kinaifanya birthday hadi leo iendelee kuongelewa ni Ezekiel, Aunty Ezekiel kukutana na Iyobo, baba
Kurudiana na baba watoto wake.
Baba mtoto wake.
watoto wake Mose Iyobo kutoka WCB.
Yes. Yes. Yeah.
Au sio? Hiyo ndio ilikuwa issue kubwa ambayo inafanya hadi leo birthday ya Auntie iendelee kwa kwenye mazungumzo ya
Issue kubwa
Yeah.
media nyingi na sehemu nyingi ambazo unapata news.
ya watu.
So ilikuwa ni hivyo, Auntie alikutana na Iyobo, ikapigwa hug moja nzuri sana pale bro.
Amazing.
Ile hug yani ni kwamba tukiwaacha hawa waendelee
We.
Ila noma.
Unawaachaje sasa hapo?
man to man.
Man of God.
Kuna jambo pale, kuna jambo litatokea. So ikawa lovely sana kwani kidesign walikutana. Alafu kuna sehemu nikaona eti imeandikwa Diamond akutanisha Iyobo na Ezekiel. So walikutana kwenye birthday,
Sio birthday tena. Ni Diamond.
Sio birthday, Diamond.
sio birthday tena, ni Diamond tena, au sio? So walikutana kwenye birthday ikawa lovely sana.
God bless Diamond.
Kitu ambacho kinadhanisha kwamba wamerudiana, they are back again kwa pamoja, ni post za Aunty Ezekiel baada ya birthday tu
Aya, Ezekiel, yes.
Baada ya birthday, yeah.
kuisha, au sio?
Yeah.
Post ya kwanza leo luka nayo ni kusema usikusanye nguvu za kuzoa maji yatakayomwagika baadaye wakati una nguvu za kuzuia maji yasimwagike.
Maji yasimwagike.
Good night.
Ana maana kubwa sana.
Maana kubwa sana. Unataka kuichambua au iache tu hivyo?
Kubwa sana. Hapana, si mimi mwenyewe siwezi kuichambua kwa ukubwa wake.
Tuachie wenyewe.
Mimi mwenyewe siwezi kuichambua hiyo.
Akaja akanyooka akasema ndoa ya mkeka haina vikao.
Tuachie.
Good night.
Eh.
Akiwa na Mose Iyobo, picha zote zote amepiga na Mose Iyobo.
Hayo maneno yanaenda kwa mtu au maana sielewi.
Sijui kwetu sisi tunaosoma au sijui unajua.
Kwa sisi wasomaji nice.
Au kwa sisi wasomaji.
Au sio?
Ah, basi sawa.
Tukumbuke maneno yaliyoongelewa.
Zote kumbuka anatag Aunty Ezekiel na zote anamtag Mose Iyobo. So mimi kwa kifupi nadhani tupitishe hao wamerudiana.
Hiyo ni bottom line nice.
Kwa tupitishe tu, wamerudiana.
Tupitishe tu.
Wamerudiana.
Wamerudiana mwanangu, au sio?
Tupitishe tu. Na kama hayajafika basi yako njiani.
Kwa sababu
Yako njiani anakuja.
Yanakuja.
Uzinduzi wa Wasafi Festival Dar es Salaam.
yep, patamu hapo.
Diamond ana miaka 4 hajafanya performance Dar es Salaam, a serious
Ndio.
Yeah.
performance ya open space. Ana miaka 4, so Diamond is back again in Dar es Salaam na anarudi na crew ya
Kabisa.
Yeah, safi.
Wasafi, lakini pia anarudi na support ya wasanii wengine kutoka nje ya Wasafi. Kwa pamoja inakuwa Wasafi Festival tarehe 9 hapo jijini Dar es Salaam.
Festival siku ya Jumamosi.
Imezinduliwa rasmi pale Hyatt.
Yep.
Yeah.
Au sio?
Yakatokea mengi pale.
Yakatokea mengi sana.
Ukaendelezwa mambo mengi tena.
Penseli.
Mambo ya penseli ufutio.
Penseli na ufutio.
Yote yameanzia pale.
Penseli mambo.
Unikome.
Mimi.
Ukome.
Sikukomi date. Sikukomi.
Unikome, unikome kabisa
Ukome, ushaambiwa ukome
Yaani
Supremacy.
baba.
wewe unanifanyia mimi mchezo wa primary.
Wewe.
Unapoteza penseli yangu.
Unaiba penseli hapa na usaidia kutafuta.
Hapo ndio anasaidia kutafuta.
Kumbe kaiba.
Sio fair bro. Sio fair.
Bwana Regency imezua mengi.
Hivi mshikaji inasekana amezingua eh?
Okay, kinoma.
Big time.
Kinoma.
Sio aliyeandika kuhusiana na penseli au kufanyiwa huo mchezo.
Nani?
Huyu anayesemwa.
Nani?
Inawezekana labda sisi hatujui.
Subiri kwanza, nani anayesema?
Eh? Si Diamond. Huyu ndo anasemwa, kumbuka.
Sikiliza.
Yeah.
Ameambiwa kabisa. Ukitaka niseme niweke hadharani vitu unavyonifanyia.
Na kamtaji jina.
Watu wanaweza wasije kwenye nini?
Watu watagoma kuja Wasafi Festival.
Inaonekana nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana yanaendelea.
Ni kweli.
Hatujui.
Kwa maneno yale.
Kwa maneno yale aliyosema.
Yaani hata ile post yenyewe nayo ina maana kubwa sana.
Ndio.
Inaonekana kuna vitu vingi vinaendelea kwa nyuma, sisi labda hatujui, mashabiki hawajui. Lakini kwa post ile itabidi tumtafute Kiba.
Afu kwa jinsi alivyoandika, yani inafanya mtu aanze kufikiria kwamba there is a lot of issues downstairs. Yani
Ndio maana nakwambia inabidi
Downstairs.
kwamba yani mpaka Alikiba amekuja ameongea vile, inaonekana kwamba kuna vitu vingi vimetokea afu alivikalia kimya.
tumtafute Kiba. Afunguke hapo.
Kwa hiyo yani ameamua kuambia kome.
Kiba. Ngoja tuongee na Kiba. Kiba.
Ongea naye bro.
Karibu bwana katika MCL Extra, uje tufungukie hivyo.
Uwe wazi, weke wazi.
Mwizi wa penseli, tunataka kumjua mwizi wa penseli.
Hapo anakutafutia baadaye.
Hapo anakutafutia mwenyewe, akati kaificha.
Wakati kaificha.
Hii sio fair.
Yeah.
Yeah, Idris,
Idris.
Tatizo hilo.
Idris, Idris.
Ambaye inakugusa sana.
Tatizo hilo.
Kwa nini inakugusa sana? Nini?
Nini tena?
Oh, roho ina nyuma.
Au sio?
Jamani, jamani, jamani.
Supremacy kuna nini hapo?
Oya, Idris ni okay, fine.
Idris.
Kwani unaweza ukaanza kujiuliza kwani hamna makomedian wa nje au makomedian tofauti ambao wanafanya hizi mambo waweza kuwa kuigiza kama mapresident wa nchi zao?
Yeah. Yeah.
Kuna vitu viwili tunatakiwa tujue.
Ndio.
Unapokuwa unasema kwamba president, no, comedian wa nje ni comedian wa nje. Hata sera za nchi yao na zetu hazifanani.
Tofauti.
Yaani kuna vitu ambavyo sometimes tusiwe tunaiga tu.
Sawa brother. Nakubali. Hiyo imepita, nakubali.
Yaani tusiwe tunaiga tu kwamba sawa nje wanafanya lakini kwetu inaruhusu.
Ni kweli.
Katiba, sheria zinaruhusu.
Lakini kwani kwetu inakatazwa?
Hilo nalo swali.
Mimi sio mwanasheria.
Hilo nalo ni swali.
Tutamtafuta mwanasheria aje atufungulie hivyo vifungu.
Yeah, itabidi tufanye ufafanuzi zaidi.
So kilichotokea ni Idris kupost picha. Kwanza ilikuwa ni picha yake ya kwanza ile kaweka pose hivi.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni picha yake alipiga, lakini baadaye akaja akatoa kichwa,
Kichwa.
Akaitoa kichwa.
akaweka kichwa cha mheshimiwa rais, au sio?
Mheshimiwa.
Yes.
Ankali.
Lakini hapo hapo akatoa picha mheshimiwa akiwa Ikulu,
Afu akaweka kwake.
Ikulu.
akaweka picha, lakini lengo lake ni kutaka kuonyesha, yani mzee, siku ukija ukaishi maisha haya huko tunayoishi na sisi.
Na aliandika pale akasema kwamba kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa
Yeah. Tubadilishane, yeah.
Aha, tubadilishane.
tubadilishane kazi kidogo,
Ndo lilikuwa lengo.
Yeah.
tusherekee vizuri.
Na kamwishe happy birthday.
Ndo lilikuwa lengo lake la kumwish happy birthday.
Akamuishi, yeah.
Utata ukaja baadaye, baada ya kwenye ile posti tu kwa chini pale, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuposti na kumwomba Idris afike kituo cha
Hakuwa na Cha polisi.
Cha polisi chochote hapa Dar es Salaam.
polisi chochote kile, au sio?
Akapokea mzigo wake, ujumbe wake.
Akaripoti.
Akapokea ujumbe wake. So kabla hata Idris hajajibu, hapo hapo ikaja post ya waziri mwenye
Kigwangala.
Kiwangala.
mamlaka kwenye utalii, Waziri Kigwangala,
Yes.
Kigwangala.
au sio?
Yes.
Kigwangala kutaka naye akafungua akasema kuna msanii wa mchekeshaji nimeona ameomba afike kituo cha polisi,
Okay.
Yeah.
nitajitolea mwanasheria.
Akasema akifika
Mwanasheria.
Ndio.
au akikamatwa mumjuze ili aweze kumtolea mwanasheria
Ndio.
Mwanasheria.
kwa Kwenda kumfanyia mipango ili apate dhamana.
So Idris kafika kituo cha polisi
Yes.
Yeah, alifika jana.
na kweli taarifa tumeziona siku ya jana amefika kituo cha polisi.
Yeah.
Na leo pia karipoti saa 2
Actually alishikiliwa na polisi.
Okay.
Inasemekana kwamba polisi pia walienda kukagua nyumbani kwake, ambacho bado ni kitu ambacho kinafanya niwaze kwamba kulikuwa kuna relation gani kati ya ile post na kwenda kukagua nyumba.
kukagua nyumbani.
Lakini vile vile tulijaribu kuwasiliana na meneja wake na akasema lawyers wanashughulikia. Hiyo ilikuwa ni kabla ya yeye kwenda. So walivyomaliza hivyo, tunaona kwamba alitolewa usiku jana kwenye kama saa 1 au saa 2, wakamtoa lakini kwa dhamana. Akaambiwa leo saa 2 aende karipoti, na
Okay.
Yeah, na akaripoti.
leo pia akaenda akaripoti na wamemhoji kwa masaa kadhaa.
Ndio.
Yeah.
Wanasheria wengi wamefunguka na kulielezea hili jambo. Vyombo vingi vya habari vimejaribu kutafuta wanasheria kuweza kubalance hili jambo na kuweza kuliona.
Kweli wamefunguka hili jambo.
Yeah.
Ndio Jones.
Sawa.
I think Idris watu wanamchukulia poa, lakini to me Idris is somebody who is very intelligent. Na watu wanamchukulia poa kwa sababu ya kazi anayoifanya, nature ambayo inaeleweka.
Na vituko vyake anavyovifanya.
Yeah, ukiangalia eti Diamond, sorry. Ukiangalia Idris post zake ya sasa kwenye Twitter, ukimfuatilia sana utagundua kwamba Idris, ukiachana na kwamba ni mtu ambaye ana mambo mengi ya kijinga, ya kipumbavu, ya matani, lakini ni mtu ambaye saa nyingine anaweza akakaa akaongea kitu ambacho kina make sense.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia kati ya vitu ambavyo Idris ameviposte, kuna kipindi ilitokea mambo ya freedom of press, hata ilipotokea ile xenophobia, alipostigi kuhusu haya mambo tena akiongea kwa uchungu sana kwamba ikiwezekana vitu vibadilike.
Na nakumbuka. Nakumbuka. Sana sana.
Kwa hiyo ukimwangalia jinsi anavyo tweet unaona kama huyu ni mtu ambaye yuko very serious, ana akili, intelligent na anaelewa nafasi ya msanii katika society yake.
Yeah. Ana kitu.
Lakini pia baada ya haya yote kutokea tunakutana na hashtag ya I stand with Idris.
Okay.
Yeah, watu wengi wamepost wakiweka picha zake.
Yeah, watu wengi wengi sana. Kila mtu sasa hivi ukimwona amepost anaweka picha wana
Yeah, wakiona na inaonekana watu wengi wako upande wa Idris.
wa Idris, yeah.
Kwa hiyo let's see where this is going to take us.
By the way, mimi pia najua kama kuna kitu ambacho hakiwezi kukaliwa kimya, au mtu ambaye hawezi kukaa kimya juu ya jambo fulani ambalo anapenda wananchi waweze kulifahamu, liwe wazi kwa wananchi, ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Mimi naamini atafunguka tu. www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz, lakini www.mwanaspoti.co.tz. Hizo ni website ama tovuti za magazeti ya
Za magazeti ya Mwananchi.
Yeah.
Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini unaweza ukatembelea ama ukapakua app ya e-paper ili uweze kujisomea magazeti haya yote online.
Yes. Line.
Lakini ukitembelea facebook.com/mwananchi news utapata Facebook, utaikuta Mwananchi pale Facebook. Lakini ukitembelea facebook.com/thecitizen Tanzania utapata news kutoka The Citizen. facebook.com/mwanaspoti pia itakupeleka kiundani zaidi kwenye habari za michezo na burudani. Hivyo hivyo Twitter ni Mwananchi News, The Citizen TZ and @mwanaspoti TZ, na Instagram pia Mwanaspoti TZ, Mwananchi_official na The Citizen TZ. Unatupata hivyo babu. Unapopata habari sisi tunakujuza.
Yeah.
Naitwa Supremacy, ni check ya Dave _Supremacy, niko na Detrisha mwanangu, au sio?
Yeah,
Yeah.
Yes I.
Detty.
Lakini pia tuko na Trinidad. Subscribe MCL Digital.